Unaandaa batiki za kutosha, unaenda kuuza. Sambamba na hilo, hata kufuga kuku, unaona, ukijua kama mimi natakiwa nifuge kuku kwenye mfumo gani, basi wewe mwenyewe unakwenda kwako unanunua kuku, unafuga yaani kisasa zaidi, ni moja ya biashara. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi ni mwenyeji, lakini kijiografia kata ya Nhwande wengi wanahitaji zoezi la kufuga kuku. Ingawa unasema tunawahi muda, lakini kwa kweli kwa Nhwande hapana. Tutachagua, lakini wana Nhwande wanataka zoezi la kufuga kuku. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa maelezo haya machache, tupokee semina hii na ujio wa mwenyekiti pamoja na wanawake viongozi madiwani na jumuiya zingine, tusikilize kwa makini tutakachopewa leo hapa. Kila mmoja awe balozi kwa mwenzake, tusiishie semina ishie humu ndani na baadaye tuje tusahau. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nakushukuru sana. Karibuni Nhwande, na hii ndio Nhwande. Kijumbuilo yupo kwa ajili yetu. Asanteni sana.
Sana.
Nhwande kweli mnakwenda kwa vielelezo wa wazazi wa UWT, yaani mnakwenda kimfano zaidi, si ndio? Hapo vizuri kabisa. Sasa nisipoteze muda, mwenyekiti, kwa heshima na taadhima nikuombe sasa umkaribishe mwenyekiti wetu ili aweze kuzungumza na wanachama hawa. Wala usiinuke, kaa tu.
CCM safi.
CCM.
Mimi namkaribisha mwenyekiti wa UWT atusalimie na bahati ikiwezekana atuzidishie hata maneno mawili matatu. Karibu.
Mama, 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 mama huyo, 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 mama, mama huyo anapendeza.
Nhwande safi.
Safi.
CCM oye!
CCM mpya, Tanzania mpya.
Mwalimu wa mafunzo ya ujasiriamali. Mafunzo hayo yamefadhiliwa na Munde, mbunge viti maalum mkoa wa Tabora. Mama yetu Munde, wengine pia wanamfahamu. Humu ndani kuna mtu amfahamu Munde? Mbunge Munde, mama anafahamu? Basi hizo ndo salamu zake. Yeye ni mbunge wa wanawake, sio wa wilaya tu ya Kaliua, mbunge wa viti maalum mkoa wa Tabora katika wilaya za Tabora ikiwemo na Kaliua, kwa kushirikiana na madiwani, kwa kushirikiana na ofisi ya UWT, yule mama akaona ni vema aje kwenu kwa kumtuma kijana ambaye ni Mwalimu Deo kwa kuja kuwaletea mafunzo ya ujasiriamali. Ana elimu kubwa ya kutosha yenye upana mkubwa, isipokuwa muda wetu ni mfinye, hautoshi. Ndio maana Mheshimiwa Lilian akasema kwamba kupitia mazingira yenu anaomba fundishe somo la ufugaji wa kuku. Sasa sijui na nyinyi mtakubaliana na somo hilo au katika yale masomo mengine aliyoyataja Lilian, kwa sababu kuna sabuni, utengenezaji wa sabuni, batiki, mafuta ya kujipaka, sabuni ya maji na sabuni ya mche, na huo ufugaji wa kuku wa kisasa. Kuku ni wa kienyeji, lakini ufugaji wake ndio wa kisasa, tofauti na jinsi tulivyozoea kufuga kuku wetu kwa njia hizo za kawaida.